Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa ni katika somo la saba, na mada ambayo tutakuwa tukiangazia katika juma hili ni mwili mmoja wa Kristo, ikiwa ni katika wiki ya Agosti 5 hadi Agosti 11. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tuamini kwa ombi. Mungu Baba, tazama wakati huu mwingine tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani kwa yale yote ambao umetutendea, na wakati huu ambao tunaenda kuangalia lesoni, tunaomba ukatuvuvia Roho Mtakatifu akaweza kutuongoza tangia sasa hadi tamati, na ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini, amina. Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Waefeso sura ni ya 4 aya ni ya 11 na 12, na Biblia inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Moja ya hekaya za Aesop inaitwa Tumbo na Miguu. Inasema hivi: tumbo na miguu vilikuwa vinabishana juu ya umuhimu wake, na miguu ilipoendelea kusema kwamba ina nguvu zaidi hata inaweza kubeba tumbo kwenda mahali popote, tumbo likajibu, lakini marafiki zangu wazuri, ikiwa si kula chakula msingeweza kubeba chochote. Kwa hivyo tunaona mwili hufanya kazi vizuri iwapo viungo vyote vya mwili viko katika hali nzuri. Kwa hivyo lazima viungo vyote viweze kuwa katika hali nzuri ndiposa mwili ukaweza kufanya kazi vizuri. Kiungo kimoja kikikuwa na dosari, basi itafanya kazi isiweze kufanyika vizuri katika mwili. Paulo anatumia mwili wa mwanadamu kujenga hoja ya kiroho. Kwa Paulo, mwili wa mwanadamu na kanisa kama mwili wa Kristo unaundwa na viungo mbalimbali vyenye uwezo tofauti ambavyo vyote vinapaswa kufanya kazi pamoja ili mwili uwe na afya. Katika Waefeso 4:1 hadi 16, Paulo anatumia tena sitiari ya mwili ambayo alitumia kwa ufanisi hapo awali. Ukisoma Warumi sura ni ya 12 aya ni ya 3 hadi 8, Wakorintho wa kwanza 12:12 hadi 31. Kristo sasa ndiye kichwa cha mwili, akiupatia mwili watu wenye vipawa wanaosaidia kuunganisha mwili, na kila kiungo, kila mshiriki wa kanisa akichangia uwezo wake kwa utendaji wa mwili. Kila mtu anayebatizwa ameingia katika huduma ya Mungu ya umishonari. Kwa hivyo hauwezi ukasema kuwa uko kanisa na hakuna jambo ambalo unafanya. Unaweza ukafanya huduma kwa njia tofauti tofauti, kama vile ambavyo tumeweza kusoma siku ya Jumapili ni umoja wa Roho. Paulo alikuwa na uelewa wa Mungu, kuwa Mungu ni mmoja. Ukisoma katika kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 6:4, Biblia Takatifu inasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Kwa hivyo tunaona Mungu anarejelea Israeli. Tunajua Israeli walikuwa ni watu ambao walikuwa ni wengi, lakini Mungu anarejelea Israeli ni kana kwamba ni mtu mmoja. Sikia vile ambavyo inasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana, nawe mpende Bwana. Ni kana kwamba anamuelezea mtu mmoja, lakini ukisoma katika dondoo ya muktadha anawaambia Israeli yote. Na tumeweza kuona kuwa Mungu ni mmoja pia hapa, lakini tunajua katika Utatu Mtakatifu kuna Mungu ambaye ni Baba, alafu kuna Mwana na kuna Roho Mtakatifu, na wote wanafanya kazi kuhakikisha kuwa mwanadamu ameweza kufikia ukamilifu ama ameweza kufikia ukombozi. Tusome Waefeso 4:1 hadi 16 na utasoma hadi 2 ambayo inasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, muenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Kwa hivyo tunaona kuna safari ambao Wakristo wameweza kuitwa, na kwayo wanafaa kuenenda katika vigezo muhimu ambavyo vinadhihirisha kuwa wao ni Wakristo. Na tunaweza kuangalia vigezo hivi ni vipi ambavyo tunapaswa kuvifuata pale ambapo tunasema sisi ni Wakristo. Aya ya pili inasema, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo na kujitahidi kuuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani.
Mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Kwa hivyo Wakristo wote wameitwa katika tumaini moja. Viambata mlo ambavyo vinakoleza ukuaji wa kanisa ama ambalo linakuza kanisa. Jambo la kwanza ambalo tumesema ni unyenyekevu, kuna upole, uvumilivu na upendo. Na ukisoma pia katika kitabu ni cha Wagalatia sura ni ya 5 aya ni ya 22 utaweza kupata kuwa wale ambao wako na tunda la Roho wanaweza kuonyesha tabia kama hizi. Kwa lugha nyingine, ili kuenenda katika Ukristo lazima tuweze kuwa tumejengwa, lazima tuweze kuwa na tunda la Roho ambalo litaweza kutufanya tuweze kuwa wanyenyekevu, tuweze kuwa wapole, tuweze kuwa wavumilivu na tuweze kuwa na upendo. Kwa lugha nyingine, tutaweza kuakisi tabia ya Yesu Kristo, na pale ambapo tunaakisi tabia ya Yesu Kristo tutaenenda sawasawa na maandiko kama vile ambavyo yanasema. Kile ambacho unakiri kwa mdomo kinafaa kuambatana na matendo yako. Sifa hizi basi zote zinajenga mada ya kuacha kujikweza na badala yake kukazia thamani ya wengine. Siku ya Jumatatu ni pamoja kama wamoja katika mmoja. Tumeweza kuangalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6:4 na tukaweza kusema kuwa Paulo alikuwa na uelewa wa umoja ambao unafanya kazi katika the Godhead. Yesu anafaa awe sumaku inayotushikanisha. Ukimkaribia Yesu utawakaribia wengine. Kwa hivyo upendo wa Yesu unapodhihirika ndani ya roho zetu, tutaweza kuwapenda wengine. Haitakuwa ni vigumu kuwapenda wengine, kwa sababu tunaona kuna ni moja saba zipi ambazo Paulo anazitaja kuunga mkono mada yake ya umoja wa kanisa. Ni jambo gani analotaka kulithibitisha kwa orodha hii? Tutasoma katika kitabu ni cha Waefeso sura ni ya 4 aya ni ya 4 hadi 6 ambayo inasema mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja na wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Kwa hivyo kwa haya yote Mungu ni mmoja ambaye ni Baba wa wote na ni yote ndani ya yote, kama vile ambavyo tumeweza kuthibitishiwa na 4:6. Orodha inatoa vipengele vitatu zaidi: Bwana mmoja, kumrejelea Kristo, imani moja, ikimaanisha maudhui ya kile ambacho Wakristo wanaamini, ubatizo mmoja, kabla ya kumalizia kwa maelezo marefu ya Mungu kama Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Kwa hivyo ukiangalia kwa makini mawazo mawili kuhusu umoja wa kanisa, kwanza, umoja ni ukweli wa kiroho wenye chimbuko lake katika moja hizi saba, ukweli unaopaswa kuadhimishwa. Pili, umoja huu unahitaji bidii yetu kuelewa na kuukuza. Mara nyingi kutakuwa na sababu ya kulia kwa kushindwa kwetu katika kufanikisha umoja huu. Hata hivyo, bila kujali mapungufu yetu, tunapaswa kufurahia kazi ya Mungu katika Kristo, katika kuliunganisha kanisa, tukifurahia ukweli wa kiteolojia wa umoja wa Roho. Ukisoma Waefeso 4:3. Kufanya hivyo kutatuwezesha kurudi katika kazi ngumu ya kuendeleza umoja huu, lakini kwa usadikisho mpya kwamba kwa kufanya hivyo tunatimiza kazi ya Mungu mwenyewe. Kuna kisa fulani ambacho kiliweza kufanyika pale Kenya, ambapo niliona video hii na nikasikitika kidogo, pale ambapo wazee wa kanisa walikuwa wakisema wao ndio wenye kanisa, wao ndio wamiliki wa kanisa, na walikuwa wanasema hakuna ibada ambayo itaendelea katika siku ya Sabato kwa sababu wao ndio wenye kanisa. Na nikiwa nafikiria fikiria nikaona kanisa ni mali ya Mungu, na kanisa si jengo lile ambalo liko pale, kanisa ni wale watu. Kwa hivyo huwezi sema kanisa ni lako kwa sababu haumiliki watu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo tunaweza kulisema. Na hii ni kuonyesha kuwa uwepo wa Mungu umetoweka na upendo wa wengi unazidi kupoa, ndiposa hata watu hatupendani. Lakini kumbuka, kwa yale ambayo tunasoma katika siku ya leo, tunafaa kuwa katika umoja. Iwapo hakutakuwa na umoja katika kanisa, iwapo Roho Mtakatifu hatakuwa katika kanisa, itakuwa ni vigumu sana waumini kuweza Sikilizana. Lakini licha ya haya yote, Mungu anaweza kutuhimiza iwapo tutarudi kwa yeye, ataweza kuleta umoja huu. Ukisoma katika kitabu ni cha Mathayo 23:38, ukisoma katika kitabu ni cha Mathayo 23:38 inasema, angalieni nyumba yenu mumeachiwa hali ya ukiwa, kwa maana nawaambia hamtaniona tangu sasa hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Kwa hivyo nyumba inaweza kuachwa katika ukiwa iwapo Roho Mtakatifu ataweza kutoka. Yesu akitoweka katika kanisa, kanisa linaweza kubaki na ukiwa. Kwa hivyo litakuwa tu jengo ambapo watu wanaenda kukutana, itakuwa tu ni kama chama cha watu kuja kukutana, lakini Roho wa Mungu asipokuwa pale, hakuna lolote ambalo litaendelea pale. Dini ya Yehu haiko salama. Wanadamu huchelewa kujifunza kwamba roho iliyoonyeshwa na Yehu haitaunganisha mioyo kamwe. Ni salama kwetu kufunga maslahi yetu na dini ya Jehu, kwa maana hilo litaleta huzuni ya moyo juu ya wafanyikazi wa kweli wa Mungu. Mungu hakumpa yeyote katika waja wake kazi ya kuwaadhibu wale ambao hawatatii maonyo ya karipio lake. Roho Mtakatifu anapokaa moyoni atampelekea wakala wa kibinadamu kuona kasoro zake mwenyewe za tabia, kuhurumiana udhaifu wa wengine, kusamehe vile anavyotaka kusamehewa. Atakuwa mwenye huruma, mwenye adabu kama Kristo. Kwa hivyo tukiakisi tabia ya Yesu Kristo, hatutakuwa wepesi wa kuweza kuwafukuza wengine ama kuwakaripia wengine, bali tutakuwa wepesi kuweza kuwasaidia katika mapungufu yao na kuweza kuwainua pale ambapo wanaanguka na kuelekeza kwa Yesu Kristo ambaye anaweza kumfanya mtu kusimama. Binadamu yeyote hawezi akamsimamisha mtu kwa kutumia nguvu zake mwenyewe. Siku ya Jumanne ni Kristo aliyetukuzwa, mpaji wa vipawa, na tutasoma katika kitabu ni cha Waefeso sura ni ya 4 aya ni ya 7 hadi 10. Waefeso 4:7 hadi 10 ambayo inasema, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Kwa hivyo tunaona neema ni kwa kila mtu, na tumekuwa tukisisitiza kuwa neema ni mwalimu ambaye anatufundisha kuacha mabaya na kuweza kutenda yaliyo mema. Hivyo husema alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Kirejelea unabii katika kitabu cha Zaburi 68 aya ya 18, ambapo pale kuna unabii ambao ulikuwa umetabiriwa zaidi ya miaka 1000 iliyopita ambao unakuja kutimia katika kufufuliwa kwa Yesu. Yesu pale ambapo anakufa, anapaa mbinguni, na akipaa mbinguni baada ya siku 50 Roho Mtakatifu aliweza kuwazukia wale ambao walikuwa katika umoja. Kumbuka Yesu anawaambia waweze kuenda pamoja katika chumba pale juu ili waweze kufanya maombi, waweze kuwa kitu kimoja. Na pale walipokuwa kitu kimoja, Roho Mtakatifu aliweza kushuka chini. Kwa hivyo hata kanisa ndiposa paweze kuwa na Roho Mtakatifu, lazima watu waweze kuwa katika umoja. Pale ambapo kuna mambo mengi sana, vile ambavyo tumesema, uwepo wa Mungu utaweza kutoweka, na uwepo wa Mungu ukitoweka, basi watu hawatapendana. Vile vitu ambavyo tulisoma pale ine, unyenyekevu, upole, kustahimili, havitakuwepo katika mwanadamu. Kristo alipaa juu akiongoza mateka na kuwapatia wanadamu vipawa. Wakati baada ya kupaa kwa Kristo, Roho alishuka chini kama ilivyoahidiwa, kama upepo uendao kasi, wenye nguvu na kujaza sehemu yote walipokuwa wamekusanyika wanafunzi. Matokeo yalikuwaje? Maelfu ya watu waliongoka kwa siku moja. Kwa hivyo Roho Mtakatifu pale anapotuzukia, watu wataweza kuongoka. Yesu ataweza kuinuliwa, na Yesu akiinuliwa, ama Yesu ambaye ametukuzwa, atawavuta watu kuja kwake kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Yesu Kristo ndiye anayewapatia watu vipaji, na vipaji hivi tutaweza kuona mbona anavipatiana. Je, ni kwa makusudi ya sisi wenyewe ama kuna kusudi ambalo Mungu amelikusudia?
Siku ya Jumatano ni vipawa vya Yesu aliyetukuzwa, na tunaona vipawa hivi vitakuwepo kwenye kanisa mpaka mwisho wa dahari, kama vile ambavyo tutasoma katika kitabu ni cha Waefeso sura ni ya 4 aya ni ya 13. Nakumbuka pia vile vile tumeweza kurejelea unabii ambao uliweza kutimilika katika kitabu ambacho ni cha Zaburi 68:18. Tutasoma katika kitabu ni cha Waefeso 4:11 hadi 13 ambayo inasema 11 hadi 13 inasema hivi. Inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa hivyo kwa kumtazama Yesu tunaakisi tabia yake, tunazidi kufanana na yeye. Kwa hivyo inatupasa tuwe karibu na Yesu ndiposa tukaweze kuona mapungufu yetu, na tukiona mapungufu yetu tutaweza kuona hitaji la msamaha ama hitaji la Kristo. Kwa hivyo jambo ambalo niliweza kuona, vipawa vipo ila ni vingi, na kama vile ambavyo viungo vya mwili havitoshani vyote, ni viungo tofauti tofauti, lakini vyote vinafanya kazi kwa kumnufaisha mwanadamu. Kwa hivyo vipawa ambavyo tuko navyo katika kanisa vinapaswa kuletwa pamoja ili viweze kufanyia Mungu kazi, viweze kufanya kazi katika utukufu wa Mungu. Siku ya Alhamisi ni kukua kumfikia Kristo. Tunawezaje kuwa hata tukamfikia Kristo? Tunajua safari ya Ukristo ni ya kukua kila siku, ambao wanasema ni sanctification. Tunapiga hatua kwa hatua mpaka pale ambapo tunafikia utimilifu, lengo ambalo Mungu ameweza kutuwekea. Ukisoma katika kitabu ni cha Waefeso 4:14, 4:14 Waefeso inasema, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Kwa hivyo sababu ya Mungu kupatiana karama hizi katika kanisa, ili tusije tukadanganywa, ili tusije tukatupwa kama watoto wachanga, tukichukuliwa na upepo wa kila elimu. Kwa hivyo hatupasi kuchukuliwa chukuliwa. Iwapo tutakuwa tumepewa vipawa hivi, Mungu ataweza kutufanya tukaweza kutambua mambo ambayo si yake, tuweze kutambua udanganyifu wa siku za mwisho. Vile vile tutaweza kuona kuwa vipawa hivi vimeweza kupewa kanisa ili kufanya kanisa iweze kuwa na umoja, na kanisa inapokuwa na umoja inawafikia watu, na itakapowafikia watu, watu wanavutwa kuja kwa Yesu. Na kama vile ambavyo tulisema wiki jana katika kitabu ni cha Mathayo 24:14, injili hii itaenenda kote kote ndiposa mwisho ukaweze kuja. Kwa hivyo tunaona sumaku ya kuvileta viungo pamoja ni upendo. Upendo unakuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Kwa hivyo lazima tuweze kuwa na upendo. Tunajua Mungu ni upendo. Kwa hivyo lazima upendo huu ukaweza kudhihirika ndani yetu, ndiposa tukaweza kuwapatia wengine kile ambacho tuko nacho. Hatuwezi patiana kitu ambacho hatuna. Kwa hivyo lazima Yesu aweze kuwa ndani yetu, ndiposa tukaweza kueneza upendo wake. Katika Waefeso 4 1 hadi 16, Paulo anatetea umoja wa kanisa na kuwahimiza wasomaji ili kukuza kwa bidii. Ingawa umoja ni uhakika wa kiteolojia, unahitaji bidii yetu. Njia moja tunayokuza umoja ni kwa nguvu, ni kwa kuwa viungo hai vya mwili wa Kristo. Kila mmoja wetu ni kiungo cha mwili na anapaswa kuchangia katika afya na ukuaji wake. Sote tunapaswa pia kufaidika na kazi ya mitume, manabii, wainjilisti na wachungaji, walimu. Hawa kama kano, mishipa na kila kiungo wana kazi ya kutuunganisha, kutusaidia kukua pamoja katika Kristo ambaye ni kichwa cha mwili. Mpenzi mtazamaji, tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni juma hili. Tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani yale ambayo tumejifunza siku ya leo. Umeweza kutuambia tunafaa kuwa na umoja iwapo tunaakisi tabia yako.
Wewe ni upendo na inatupasa pia sisi kuwa upendo, ndiposa tukaweza kuwavuta watu kuja kwako. Zidi kuwa pamoja na sisi, ukazidi kutuelekeza kadri tunavyokusongea, na ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini, amina.